Na shirika la afya duniani WHO linasema kuchelewa kwa Tanzania kuchukua hatua kali za kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi ya Corona ndiyo sababu ya kuongezeka kwa wagonjwa nchini humo. Mkuu wa WHO barani Afrika Bi Matshidiso Moeti anasema kuwa kumekuwa na hofu juu ya kukua kwa kasi ya maambukizi katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Lakini je, madai hayo yana msingi wowote? Si muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mwanahabari wetu wa kitengo cha afya Roda Odhiambo.
Shirika la WHO limeelezea wasiwasi wao kutokana na jinsi nchi ya Tanzania inaripoti visa hivi vya COVID-19. Hapo jana afisa mkuu wa WHO Daktari Matshidiso Moeti aliweza kusema kuwa Tanzania wameweza kuona kuwa mikakati ambayo serikali ya Tanzania imeweka kupunguza virusi hivi kusambaa haikuwekwa hapo mapema. Tanzania iliripoti kesi yake ya kwanza mwezi Machi 16 na hadi sasa wako na visa 284, na wameelezea wasiwasi wao kuwa kwa sababu siku chache zilizopita Tanzania imeweza kuripoti visa vingi sana.
Na serikali ya Tanzania imejibu swala hili?
Bado sijaweza kuona kama serikali ya Tanzania imeweza kujibu, lakini mwanzo wa wiki hii serikali ya Tanzania ilisema kuwa watu wanafaa kuvaa barakoa wanapozuru maeneo ambayo kuna watu wengi, na pia waliweza kufunga mashule na vyuo vikuu kwa muda wa siku 30 ili kuweza kuzuia virusi hivi kuenea. Lakini kile ambacho WHO imeweza kusema ni kuwa inafanya kazi na mashirika tofauti nchini Tanzania, lakini sio Tanzania pekee, na nchi zingine West Africa, kuona vile wanaweza kupunguza virusi hivi vya COVID-19 kusambaa, kwa sababu ni zaidi ya nchi 19 ambazo zina visa vingi vya COVID-19 zinazosababishwa au zinazotokea kutokana na kile ambacho wanasema ni community transmission.
Na hali ikoje kwa sasa labda nchini Tanzania?
Kwa sasa kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini Tanzania ni watu 284 ambao wamepatikana kuwa na virusi hivi vya COVID-19 na zaidi ya watu 40 ambao wameweza kutopatikana na virusi hivi vya COVID-19, na ni pia waliweza kutueleza kuwa ni watu 11 ambao waliweza kufariki kutokana na virusi hivi.
Naam, ni mwanahabari wetu hapo wa kitengo cha afya Roda Odhiambo.
Na kama alivyotaja katika hapo, ametumia hesabu ya awali. Kwa sasa Tanzania visa ambavyo vimesajiliwa vyote vya Corona ni 299 ukiongeza wale watu 15 ambao wameripotiwa muda mfupi uliopita Zanzibar. Kwa hivyo Tanzania sasa ina wagonjwa 299 wa Corona.
Naam.
Kumbuka kwamba